Migongano baina ya binadamu na wanyama ni miongoni mwa changamoto kubwa katika mikoa ya Kusini ambayo inaundwa na mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi. Migongano hii inahatarisha maisha ya wananchi na mali zao, lakini vile vile na usalama wa chakula. Kwa mfano, takwimu za mwaka mmoja pekee, kwa maana ya mwaka 2022 22 23, wanyamapori wakali na waharibifu wamesababisha jumla ya vifo 35, majeruhi 17 na kuharibu takriban ekari 10,724.5 za mazao mbalimbali. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kuwa mradi huu ambao utekelezaji wake utahusisha Jeshi la Uhifadhi wa Misitu na Wanyamapori kwa maana TAWA, TFS lakini na TANAPA pamoja na mikoa na wilaya husika utasaidia kupunguza na kumaliza changamoto hii ya migongano baina ya wanyama na binadamu. Hivyo ni matumaini yetu kuwa mradi tajwa utalenga kuwezesha mambo ya msingi ambayo yatatatua changamoto hii ikiwemo vitendea kazi na matumizi ya teknolojia katika kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Ndugu washiriki, naomba mtambue kuwa warsha hii ni muhimu sana kwa sababu inahusu mustakabali wa maisha ya binadamu na mali zao. Na kama nilivyosema, kwa mwaka mmoja tu zaidi ya watu 35 wamepoteza maisha yao, lakini watu 17 wamejeruhiwa. Hivyo na wasihi wote tuwe makini na kushiriki vyema katika warsha hii na kutoa mawazo yatakayosaidia kutatua changamoto hii kubwa ambayo inatukabili leo mbele yetu. Aidha, baada ya uzinduzi huu yatafanyika maandalizi ya mpango mkakati utakaoainisha mbinu za kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Hivyo ni wasihi wataalamu kutumia weledi wenu ipasavyo kuandaa mpango mkakati ambao utakuwa suluhisho la migongano baina ya binadamu na wanyamapori katika maeneo ya mikoa na wilaya zetu. Na sisi wote ni mashahidi, na uhakika kati ya ile takwimu niliyotoa, wilaya moja tu ya Tunduru huenda ikawa inatoa vile vifo nusu ya vile vifo. Kwa hiyo kwa sababu wataalamu mpo na tutaingia kwenye huo mpango mkakati, niwaombe sana, tumekuwa tunapokea maoni mengi na mbinu mbalimbali, tuzitoe ambazo tunaona zinaweza zikatusaidia kwenye mpango mkakati. Lakini napenda pia kuipongeza Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake za uhifadhi ndani ya mikoa ya Kusini pamoja na halmashauri za wilaya kwa jitihada za kupambana na changamoto hii usiku na mchana. Aidha, niwashukuru shirika la Ujerumani GIZ kwa kukubali kuleta mradi huu katika ukanda huu wa Kusini.